Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Nilikuambia tuko Tanga kwenye 40 ya mzee wetu mpendwa Mzee Majuto, na hapa tuko nyumbani. Kama unavyoona watu wengi wameshajitokeza kwa ajili ya dua ya mzee wetu, lakini pembeni yangu ninaye Tausi, msanii wa filamu, lakini amesapotiwa sana Mzee Majuto na leo tumemwona yuko hapa. Tausi, mambo vipi?
Poa. Yaani kiukweli kikubwa ambacho najifunza kutoka kwake ni upendo na kusaidia. Unajua sio wote wenye moyo wa kusaidia. Kwa hiyo Majuto anapendeka sana, kwa sababu ukiacha mimi, kuna wengine wengi ambao wapo nyuma ni zao lake yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapokea hata kama kitu huwezi anakufundisha. Ni mtu ambaye anakupa moyo, anakuambia usiseme siwezi, sema naweza, na usiseme najaribu, sema nafanya. Kwa ukishasema hivyo vitu unaweza. Kiukweli kwangu ni
Kuwa mtu kama unazungumza mtu ambaye labda alikuwa anafanyiwa kazi lakini anakusupport kwa namna yoyote, unadhani tasnia ina kitu gani cha kujifunza?
tujifunze tu roho nzuri, yani wasanii tujifunze roho nzuri. So ukimwona mtu anataka kujifunza, unamnyanyapaa, unampelekesha, labda unamtenga kwa sababu wewe ni star tayari. Sio kweli. Ingekuwa hivyo basi mimi ambaye nilikuwa sijui kabisa na nilikuja kwa ajili ya kitu kingine, sija kwa ajili ya kuigiza, baba asingesema niigize, angenitafutia kitu nilichokitaka akaondoka. Lakini akaona sio vizuri, kwa nini nisimfundishe ili aishi maisha haya? Kweli yani mimi kanisupport sana kwa sababu watu wote wananijua. Naishi, nalinga, nakula, hata ikitokea nimejenga ni kwa sababu yake yeye.
Haukwenda kwa mziki
Mimi nilikuwa tu nataka anisaidie nifanye vitu vingine. Nilikuwa nataka aniunganishe na watu wa muziki ili mimi niwe. Nilimkuta anaigiza movie inaitwa Mamseko, na siku hiyo ya kwanza akanipa sini mbili nikafanya. Nilipofanya akaniambia wewe unaweza tena, haina haja ya mazoezi. Yaani nimekuwa tu msanii sijafanyishwa mazoezi. Ni tu baba ananisisitiza fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Basi sijai kwenda mazoezini na wala sijui kama kuna mazoezi ya movie.
Umezungumzia kujenga, mambo yanaendaenda vizuri nini huko?
No comment.
Lakini mafanikio, unajua hakuna kitu kidogo kwenye maisha. Chochote unachokifanya, hata kama uko umenunua tofali moja, umenunua kiwanja, ni mafanikio. Sasa kama utakuwa atushukuru vile vidogo tunavyokuwa navyo, itakuwa jamani, Mungu atumtendee nani jamani? Kwa sababu kuna wengine anakosa kabisa. Ni kweli sasa hivi unajenga, by the way.
Tunamshukuru Mungu, tuko kwenye hitima ya mzee wetu, tunamalizia. Mungu amrehemu, ailaze mahali pema peponi roho yake. Amina.
Tumeona wasanii wengi wameshindwa kujitokeza kwenye hitima. Hii inaleta picha gani?
Sijajua. Unajua kila mtu ana tabia yake, alafu kila mtu ana umuhimu wake. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa sababu ni familia na ni muhimu. Labda watu wamekwama au hawajapata taarifa vizuri. Wengi wanasema wameshtukizwa. Kweli hata mimi nimeona kama ni jirani, kwa sababu naona kama baba kafa juzi, sioni kama siku 40 zilishafika. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu. Labda wako malocation, wako busy, lakini kuna watu wamekuja ambao na wapo.
Lakini wachache sio kama vile ambavyo ilitarajiwa, kwa sababu unajua huyu ni mzee, huyu ni mkongwe, ilitakiwa azikwe kwa heshima yake na watu wengi wajitokeze kwenye kuja hapa, lakini kwa watu hawa hii inaleta picha gani? Si picha nzuri.
Amna, kawaida. Mbona kwanza mimi naona kama watu wengi sana. Ni wengi, ni wengi. Ni wengi.
Sio kama watu 300 hawajafika, usema ni wengi kweli kwa Mzee Majuto.
Sa kwa tufanyaje? Tufanyaje?
Mna kasumba wasanii wa Bongo Movie kwenye matatizo hamtoki.
Hayo umesema wewe. Hayo wewe ndo unasema. Mimi sijasema. Na wala sijui kama kuna kasumba. Unajua ndo maana nimekwambia kila mtu na tabia yake. Waliofika wamefika, wasiofika basi hawajajaliwa.
So lazima wote wafike. Walikuja kwenye kuzika, hitima imeshindikana. Mimi nafikiri msiba huwa hauishi, by the way. Msiba hauishi, unajua eh? Msiba kila siku upo. Kwa kama mtu kashindwa kuja kwenye hitima, kesho kesho kutwa atakuja kwa ajili ya kitu kingine. Huku ndo tumemlaza baba, kwa hiyo lazima tuje huku.
Labda kwa wale ambao wamefanya makusudi kutosa au kutokuja, una lipi la kuambia? Kwa sababu wapo ambao wana nafasi, wako location.
Sidhani kama mtu atakuwa hana nafasi alafu yaani ana nafasi alafu ashindwe kuja kwa ajili ya baba. Mimi naweza kuamini. Unajua sasa hivi.